Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko katika sikukuu hii ya Idi na tumo ndani ya baraza hili la Idi. Lakini Idi ni fursa kwa Waislamu ya kutathmini matendo yao na mambo yao katika maeneo mbalimbali, kutathmini uchamungu wao, kutathmini tabia zao, kutathmini maendeleo yao katika upande wa uchumi na katika upande wa elimu na mambo mengine. Ndio maana ya Idi. Maana ya Idi sio kufurahi tu na kushughulika na mambo mengine peke yake, ni pamoja na kutathmini uchamungu na yale ambayo mtu yamempitia nyuma kabla ya siku hii ya Idi. Hii ndio tafsiri kamili ya Idi, na imeitwa Idi kwa sababu ya kurudia rudia kwake. Nasaha zangu fupi kwa Waislamu ni yale yale mambo ya siku zote tunayozungumza, lakini jambo likisisitizwa siku zote linatulizana. Kuacha magombano. Waislamu hatutakiwi tuwe na magombano. Kule kufanya magombano misikitini, kufanya magombano katika madaris, kufanya magombano kupitia taasisi tulizonazo, yale yote si mafunzo ya Uislamu, ni fikra za baadhi ya watu wao wenyewe wakazitia katika Uislamu. Lakini lau twauuliza Uislamu, Uislamu utajibu kwamba hakuna masala hayo na hakuna nafasi hiyo ya kugombana Waislamu. Sababu Mungu mwenyewe ametuambia kama alivyotukumbusha sehemu nyingi katika Qur'an, kama katika surati la Anfal ile aya 46 kwenda mbele, amesema wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Mwenyezi Mungu anatuambia wazi hapa, mtiini Mungu na mtiini mtume wake. Hiki ni kipande cha kwanza, mtiini Mungu na mtiini mtume wake. Hapa hapana hoja, hapana mjadala katika swala la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min ni yule ambaye akiambiwa jambo anafuata. Mungu anatuambia tumtii yeye, kisha tumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kumtii yeye kuna mambo ametuamrisha, kuna mambo ametukataza. Katika kumtii mtume kuna mambo mtume ametuongoza, akatuamrisha, akatukataza, akafafanua juu ya makatazo aliyokataza Mungu kwetu sisi na maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Ndio maana mbele akasema wala tanaza'u fatafshalu, wala msigombane gombane, mtashindwa mkiwa mnagombana gombana. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusigombane, kwa sababu tukiendelea kugombana tutaendelea kushindwa. Na tuna malalamiko mengi sisi Waislamu kwamba hatuna hiki, hatujafanywa hiki. Kumbe kuna jambo ambalo ndio mdudu, ndio adau dafin, ni ugonjwa wa ndani kabisa ambao hatujautibu wala hatujaupatia tiba yake na dawa yake. Dawa yake ndio hii anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tanazau, wala msigombane, fatafshalu, tashindwa, watadhhaba rihukum, nguvu zenu zitaondoka, hamuwezi hata siku moja kuyapata maendeleo wala kufikia katika kilele cha uchumi hata ncha yake, muda wa kuwa mmeshikamana na swala la kugombana, kama ilivyo sasa kwamba tagombana sana sisi katika misikiti, tunagombana sana katika madrasa, tunagombana sana katika taasisi, tunaligomba sana mpaka Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuona kama chombo sichofaa. Ni chombo kimesimama kwa ajili ya kusimamia Uislamu na Waislamu katika nchi. Ni chombo cha nyinyi Waislamu kukitia nguvu, sio kuleta maneno maneno tu. Alafu mtu ni shekhe, mwalimu, ustadhi, msomi, anajua Mungu amesemaje, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Bado yeye anakuwa ndio sababu ya magomvi misikitini, sababu ya magomvi katika taasisi, sababu ya magomvi katika Uislamu. Hayo hayawezi kutupeleka mbele, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza. Mungu anasema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, subirini, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, mstahamili katika mambo yote ambayo yanamikuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimependelea niguse kipengele hicho ili Waislamu na Watanzania kwa ujumla wanisikie juu ya swala hili la kujenga mapenzi, kujenga mshikamano na kuacha magombano. Tupendeleane mambo ya kheri, tupendeleane. Atakuwa Muislamu ampendelee Muislamu mwenzake kheri. Lile ambalo unalipenda wewe mpendelee na ndugu yako. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo unaipendelea nafsi yako. Lile ambalo unaona kwamba nafsi yako ndio inastahiki kulipata jambo hilo, basi mpendelee na ndugu yako jambo hilo alipate. Ndio tunaambiwa jambo la namna hiyo. Tusilaaniane, tusiapizane, tusisukumane. Mwenyezi Mungu amekataa, kama ilivyotokea kipindi kile cha Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, alipokuwa anaumwa, kisha mtu wa madhhabi mengine akawa anaomba Mungu, Mwenyezi Mungu muue Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i na sisi tupate kutamba, tupate kuonekana. Hatuonekani kwa sababu yake yeye bwana. Mungu muondolee mbali. Kisha akatokea mtu mmoja leo amekasirishwa na maneno yale, akamfuata Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, akamwambia kuna mtu mmoja anakuombea vibaya, anakuombea ufe wewe kutokana na mambo ulionayo, na Mwenyezi Mungu alipokupa amekupatisha, amekupa haiba. Akasema, na ni mgonjwa kipindi hicho, na ndio ugonjwa wa kifo chake. Akasema, tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhad, wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo njia mimi siko peke yangu, na mwingine atakufa, mwingine atakufa, watu wote tutakufa. Zungumza maneno makubwa sana Muhammad bin Idris Shafi'i. Maneno yake ni marefu, nimetaka kueleza kipande hiki tu. Na kwa sababu alikuwa ni mtu mujabu dawa, yeye alipofariki kweli akafa, baada ya kuzikwa, baada ya siku 19 kutoka azikwe, akafa yule aliyemwombea dua mbaya, naye akafa akamfuata. Baada ya siku 19 tu naye akafuata. Tamanna nnasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biawhad. Kwa hiyo tupendeleane kheri Islam, tupendeleane mambo mazuri ya kujenga mshikamano na mapenzi kwa watu. Mashekhe pia tusiogope mambo ya haya ya dawa, na tusiogope kulaumiana, tuendelee na kazi hii ya kulaumiwa, lakini tuendelee kufanya kazi ya Mungu ya ad-da'watu wat-tabligh, tufikishe ujumbe kwa watu, tuwafundishe amani, tuwafundishe utuvu, tuwafundishe almuwatana, uzalendo. Watu wameondoa uzalendo leo katika nchi, hawana uzalendo, yani nchi yao hawana tabu, wako tayari kuiuza tu mahali popote. Nchi ni yako wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka Maka kwenda Madina, aligeuka nyuma kuangalia yale majabali ya Maka yale, kisha akayambia, enyi majabali ya Maka, ewe Maka we, lau sikuamrishwa na Mungu kuhama kutoka Maka kwenda Madina, nisingeweza kuuacha mji huu wa Maka, singeweza hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha uzalendo, anaonyesha anavyoupenda mji wake. Kwa hiyo na sisi tujenge uzalendo, tuupende nchi yetu kwa namna yote, bila kuipeleka mahala popote pa kuweza kuitosa.